Crazy Rocket now available on PMBet.
Jijini Dar es Salaam miaka ya 80, miaka ya 70, hali hii inaweza ikawa si ngeni sana wewe kuishuhudia, kwa sababu ndiyo hali ambayo ilikuwa ipo hivi miaka yote. Huu ni mwaka 2025. Ndani ya jiji la Dar es Salaam kuna ugeni ambao upo, na ugeni huu ni wa marais takriban 27 ambao wamefika jijini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa nishati. Kama ulisikia siku mbili, tarehe 27 na tarehe 28 ndio siku ambao mkutano huu unaendelea ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Hapa ni Posta ya zamani na hali iko shwari kweli kweli. Watu walioko Posta leo ni wale ambao wana kazi maalum, sio wanakuja tu na wanahesabika. Tumezoea Posta ni watu kuingia na kutoka, watu mbalimbali kuingia na kutoka, watu kuingia na kutoka. Lakini leo bwana, unaona mtu mmoja mmoja. Kama umeona watu wengi wanatembea, basi ujue watu hao ni watu wanaotokea moja kwa moja wakiwa wameshuka kwenye pantoni na wanaendelea na safari. Hali ya ulinzi kama ambavyo unaiona, jeshi la polisi limeendelea kuhakikisha linaimarisha ulinzi wa kutosha kabisa. Na kama ambavyo unaona askari wa usalama barabarani nao pia wanaendelea kuimarisha ulinzi kuhakikisha magari yanapita na magari yanaendelea na safari zake. Lakini wageni mbalimbali wanaendelea kupita. Kwa hiyo Posta bwana, kama tu hujawahi kufika basi unashauriwa kufika leo ili ujionee namna ambavyo hali ipo, ili pia ujionee namna ambavyo usalama umezingatiwa, ili pia ujionee hali ya usafi ya jiji la Dar es Salaam namna ambavyo ipo. Ni magari tu ambayo yamebeba wageni yakiendelea kupishana hapa na pale. PMBet wanaendelea kuhakikisha mambo yanakuwa shwari kama ambavyo Posta iko shwari. Kupitia website ya pmbet.co.tz, jisajili huko ili uweze kujichagulia nini unatamani kukifanya, ikiwa ni kampuni nambari 1 ya ubashiri nchini Tanzania. Nipo eneo la Posta ya zamani. Hapa bwana, hali kama unavyoiona, usafi ni wa 100%, usalama ni wa 100%, lakini hali ya utulivu ni wa 100%. Na hii ndiyo Posta ambayo pengine kila mtu anatamani kuiona iko hivi. Pengine hii ndiyo Posta ambayo kila mmoja anatamani kuiona iko hivi. Wafanyabiashara wapo ambao wanaendelea na biashara zao kama kawaida, huku tukiendelea kusisitiza hali ya usalama ikiwa imeimarishwa kwa 100%. Leo Posta sauti zinazosikika ni mbili tu. Moja, sauti za magari; pili, sauti za ving'ora vya misafara. Lakini pia tatu, kama utafanikiwa kufika eneo la JNICC ukiwa ni ukumbi wa mikutano mkubwa kabisa, utasikia sauti za viongozi wakijadili kuhusiana na suala zima la nishati. Mkutano ni wa siku mbili, ulianza siku ya tarehe 27 siku ya jana, na leo ikiwa ndiyo hitimisho. Macho na masikio yakiwa yanaelekea Posta kusikiliza nini hasa kitajadiliwa, viongozi mbalimbali wakiendelea kuwasili ndani ya ardhi ya Tanzania. Hali si mnaiona eh? Garden si mnaziona? Usafi si mnauona? Hii ndiyo Tanzania. Wafanyabiashara mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kama una biashara yako, huu ndio muda wa wewe kufanya biashara, kwa sababu wageni ni wengi, watalii ni wengi. Hakikisha mkutano huu wa nishati haukupiti hivi hivi. Hakikisha kupitia mkutano huu wa nishati unapata chochote kitu. Endelea kubaki PMTV. Mimi naitwa Maria Kalonga.